Hebu tuendelee na sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Skendo. Skendo sehemu ya 9 msimu wa kwanza. Tukirudi nyuma kidogo pale katika sehemu ya 8 tuliishia ambapo mchungaji alikuwa anapewa maelezo kuhusu mwanae Naomi Bambi, ambaye alikuwa anamfahamu mwanae kwa jina la Zoe, anashangaa kuna anaitwa Naomi Bambi. Alipewa maelezo kwamba anaishi kama malikia pale shuleni, asiguswe na mtu tena, walimu wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi ili tu mwanae aweze kuishi vizuri. Akasema hii mbona kama ni hadithi? Alikuwa akamwambia si hadithi mchungaji, ni jambo la kweli kabisa. Swala nani ambaye anampatia Naomi fedha hizi zote na kwa madhumuni gani? Inashangaza mtoto wa kidato cha tatu kukutwa na zaidi ya milioni 11 za mtu ambaye anampatia fedha, na huyo ndiye ambaye atakuwa akileta fedha hizo shuleni na kuwagawia walimu ili kuhakikisha kwamba Naomi anakuwa yuko huru kufanya kila anachokitaka, na ndio maana imekuwa rahisi kwa kuweza kuondoka hapa shuleni kila pale anapokuwa anataka bila hata kuulizwa na mwalimu yoyote yule. Akasema mwalimu Sheila, nimechanganyikiwa mwalimu na sijui hata nifanye nini. Hebu naomba tafadhali muite Zoe aje hapa na atueleze ukweli. Akasema mchungaji Adam na mwalimu Sheila akamtuma mwalimu Philomena kwenda kumuita Zoe. Zikapita dakika kama 15 ndipo mwalimu Philomena alipokuwa amerejea na habari ambayo sio nzuri. Tuliishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 8. Ngoja nikujuze kilichojiri. Na mwishoni kabisa nilikwambia kwamba mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, msimuliaji ni mimi hapa director, wewe ni msikilizaji ni wewe hapo. Ambao unanipata natumai eza kama sio kupitia YouTube channel Simulizi Mix basi unanipata kupitia WhatsApp, kama sio WhatsApp basi unanipata kupitia application ya Simulizi Mix, kama sio basi najua unanipata kupitia SMX app. Wote nawashukuru kwa namna moja nyingine ambao mnapata simulizi zetu kutokea popote pale zinapopatikana, lakini zinatoka wapi? Ni hapa Simulizi Mix. Kwa ujumla wake ni hivyo, au sio bana? WhatsApp ni 0677062012. Niwashukuru wote kwa ujumla, afu twende pamoja kujua nini kilijiri katika sehemu ya 9. Skendali, tunaita skendo ya KASHFA. Mwendo wa KASHFA tu hapa ndani. Tucheke maneno. Mkuu, nami nimeondoka na hakuna anayejua kama nimekwenda wapi. Nimekwenda hadi bwenini kwao, fedha na vitu vyake vyote vya thamani vyote amechukua. Kwa mujibu wa walinzi getini, limekuja gari kuja kumchukua muda mfupi baada tu ya mchungaji kuweza kuwasili hapa. Mchungaji Adamu akazidi kuchanganyikiwa. Saa moja iliyopita mambo yalikuwa hivi msikilizaji. Akiwa darasani kipindi kikiendelea, simu ya Zoe ikatetema, akaitoa akatazama, mpigaji alikuwa ni Nabii Kasiano. Akainuka na kuomba ruhusa kwa mwalimu, akatoka nje akaelekea chooni ambako alipokea ile simu. Halo mpenzi, akasema Zoe. Mbona umechukua muda hivyo kupokea simu? Nilikuwa darasani. Vipi, mbona umenipigia muda huu wa masomo? Nimekupigia kujulisha kwamba jiandae, litakuja gari sasa hivi hapo shuleni kwenu kuja kukuchukua. Kuna safari? Akauliza Zoe. Tafadhali jiandae Zoe, akasema Kasiano na kukata simu. Yawezekana kuna safari ambayo imejitokeza. Akawaza Zoe na kumfuata mwalimu wa zamu, akamtaka mpatie ufunguo wa bweni lao, kwani wawapo darasani bweni yote ufungwa. Naomi alikuwa na sauti, hivyo mwalimu akashindwa kumnyima ufunguo, akaenda kupakia vitu vyake muhimu katika sanduku lake dogo, na baada ya muda akajulishwa kwamba tayari gari lilikuwa limefika. Akatoka kupitia geti la upande wa pili ambako ndiko hulitumia mara nyingi. Dereva wa gari lile alikuwa amekwisha pewa maelekezo mahala pa kumpeleka Naomi. Akiwa garini, Naomi akamwandikia ujumbe Kasiano, akamjulisha tayari kwamba amekwisha ondoka shule, akamuuliza mahali anakoelekea. Nimekwisha mpa maelekezo dereva, akajibu Kasiano. Kuna nini leo, mbona Kasiano anaonekanika yuko tofauti? Au kuna taarifa ya ghafla ambayo imetokea? Akajiuliza Naomi huku gari likiwa linaendelea kukata mitaa. Ngoja nitajua kinachoendelea. Mara nyingi akiniita ghafla namna hii lazima kuna safari ambayo inajitokeza. Akaendelea kuwaza Naomi, akafungua mkoba wake mdogo, akachukua mkebe wa poda akaanza kujipaka. Hakuwa na wasiwasi wowote ule. Safari yao iliishia katika jumba kubwa la ghorofa moja. Dereva akabeba sanduku la Naomi akamkaribisha ndani. Nyumba ilikuwa ni kubwa na kimya sana. Dereva alionekana kuifahamu vyema ile nyumba, akampeleka katika chumba kikubwa na kizuri, akamtaka apumzike. Nyumba nzuri sana hii, akawaza Naomi, kisha akajilaza kitandani, akavua mavazi yake ambayo alikuwa ameyavaa na kuvaa mavazi mepesi yaliyokuwa yanaonyesha kila kitu alichokuwa amekivaa. Akajiandaa kumsubiri Kasiano. Zikapita dakika 22, Kasiano akawasili na moja kwa moja akaelekea katika chumba alimo Naomi. Mara alipofungua mlango akashtuka baada ya kumwona Naomi akiwa amelala kitandani nusu mtupu. Naomi, kweli unajua kucheza na akili yangu. Yaani sikuwa nimepanga kabisa tufanye chochote kile leo, lakini tayari umeshaamsha kila kitu hapo. Akasema Nabii Kasiano akiwa anavua nguo zake haraka haraka na kuzitupa chini, kisha akapanda kitandani. Alikuwa ni kama fisi mwenye njaa. Walimaliza mzunguko mmoja na Nabii Kasiano akiwa yuko hoi. Wewe mtoto, iko siku utakuja kuniua kwa raha hizo unazonipa wewe. Akasema Kasiano huku akiwa anainuka. Wakainuka pamoja alafu akarejea chumbani na Kasiano akavaa mavazi yake. Mpenzi, kuna nini leo ukaniomba mapema namna hii shuleni? Kuna safari? Akauliza Naomi.
Hakuna safari Naomi, kuna jambo ambalo limetokea ambalo nikaona kwamba ni vyema nikuite hapa nikueleze. Jambo gani limetokea mpenzi? Akauliza Naomi. Kasiano akavuta pumzi ndefu na kusema, uliniambia kwamba mwalimu mkuu alipekua na kukuta fedha na vito, si ndio? Basi baba yako ameitwa leo shuleni. Nadhani kwamba ameitwa kwenda kuelezwa kila kitu kuhusu wewe. Akasema Kasiano. Naomi akashtuka akainuka na kukaa. Baba ameitwa shuleni? Akauliza. Ndio, ameitwa shuleni na muda huu naamini kwamba tayari atakuwa amekwisha elezwa kila kitu kuhusu wewe, na ndio maana nikakuondoa haraka sana, kwani kila kitu kimeshaharibika. Kasiano, uliniambia kwamba hakuna tatizo lolote ambalo litakalotokea shuleni, na ni kweli nilikuahidi hivyo Naomi, na hakujawahi kabisa kutokea tatizo lolote hadi ile alipokuja huyu mwalimu mpya ambaye amekuja kuharibu kila kitu. Mwalimu aliyepita nilikuwa namlipa fedha kila mwezi awagawie walimu wenzake wote, na ndio maana ilikuwa rahisi kwako kuweza kutoka muda wote ule utakao, lakini huyu wa sasa hivi amekataa fedha hizo, na ndio maana akamuita mzazi wako. Lakini usijali, kila kitu kitakwenda vizuri, akasema Kasiano. Kasiano, babangu akifahamu jambo hili anaweza akafa kwa mshtuko. Nataka umpigie simu muulize kama kuna chochote kile ambacho ameambiwa kuhusu mimi. Akasema Naomi, na Kasiano akachukua simu akampigia mchungaji Adamu. Alo baba askofu, akasema Adamu. Adamu, hebu nipe taarifa za huko shule, kuna tatizo lolote? Akauliza Nabii Kasiano. Baba askofu, kuna mambo makubwa sana huko ambayo sikuwahi hata kuyaota. Shetani anaitembelea familia yangu. Kuna nini tena? Ni mambo makubwa sana kuhusu binti yangu Zoe. Mambo anayoyafanya hapa huwezi kabisa kuamini. Nitakuja kueleza kila kitu nikija huko. Kwa sasa hivi ni tunamtafuta, kwani ametoweka tu na hatujui alipo. Ametoweka? Ndio, ametoweka na hatujui amekwenda wapi. Ametoweka hapo shuleni? Hakuna walinzi? Kuna ulinzi wa kutosha, lakini ni mambo makubwa sana baba askofu, yani nitakuja kueleza huko. Kwa hiyo mmechukua hatua gani hadi sasa hivi kumtafuta? Kwa sasa hivi tayari tumekwisha toa taarifa kituo cha polisi na tumeambiwa kwamba tusubiri kwa saa 24, na kama bado hatujamuona basi turejee tena. Kinachofuata, nataka kwenda katika vyombo vya habari, runinga na magazeti kuomba msaada wa kumtafuta. Nitasambaza pia picha zake katika mitandao ya kijamii waweze kutoa taarifa pale watakapokuwa wameonekana. Adamu, sikushauri utumie mitandao ya kijamii katika kumsaka mwanao. Ninaamini kwamba Naomi yuko sehemu fulani na atarejea nyumbani. Kwa sasa hivi tunachotakiwa kukifanya hapa ni kudumu katika maombi. Tukutane kanisani, tutafanya maombi makubwa leo kumuomba Mungu atuoneshe mahali alipo Naomi. Nitamlilia Bwana wa majeshi anioneshe mahali alipo mwanao. Najua shetani anataka kuijaribu familia yako. Hivyo basi njia pekee ya kuweza kushinda ni kudumu katika maombi. Naomba achana kabisa na kila kitu, tukutane kanisani kwa ajili ya maombi. Bwana atafanya unabii mkubwa sana siku ya leo, akasema Kasiano. Asante baba, nitakuja kanisani sasa hivi, akasema mchungaji Adam na kukata simu. Naomi, nadhani umesikia mwenyewe kwamba tayari mambo yamekwishaharibika hapa, akasema Kasiano huku Naomi akilia. Kasiano, na hofu kubwa sana. Nitafanya nini mimi? Baba ataniua eti. Usihofu, nitamalizana na swala hili. Wewe utaendelea kukaa hapa hadi pale swala hili litakapokuwa limemalizika. Ni vipi kama nitaanza kusakwa na polisi? Tayari baba amekwisha toa taarifa polisi ndani ya saa 24. Nisipoonekana basi nitaanza kusakwa. Nikikamatwa itakuwa ni mbaya zaidi, kwani kila kitu kuhusu sisi kinaweza kujulikana. Usiwe na hofu Naomi, kila kitu kiko hapa mkononi mwangu. I will handle everything. Wewe endelea kukaa hapa, usiwe na hofu yoyote ile. Kila kitu kitamalizika, akasema Kasiano. Kitu pekee unachopaswa ukifanya, usiwasiliane na mtu yoyote yule. Zima simu yako kuanzia sasa hivi. Kama nikitaka kuwasiliana na wewe, nitatumia simu hiyo hapo mezani, akasema Kasiano na kumkumbatia Naomi. Mchungaji Adamu alifuata ushauri wa mkuu wake Nabii Kasiano na kuanza safari kurejea kanisani. Lazima yupo tajiri ambaye amemharibu mwanangu. Siwezi kubali jambo kama hili, lazima nimfahamu mtu yule ni nani, akawaza Adamu. Nimekumbuka kuna gazeti linaitwa Fukufuku. Ni gazeti maarufu sana kwa kufichua maovu mbalimbali katika jamii. Wao wamejikita zaidi katika kuandika habari za uchunguzi. Ngoja niende hapo, wao wanaweza wakanisaidia kuweza kufahamu huyu mtu anayemharibu mwanangu ni nani. Ningeweza kuweka wapelelezi wa kujitegemea, lakini sina fedha ya kuweza kuwalipa. Ngoja tu nitumie waandishi wa habari, kwani hii hapa ni habari kubwa sana kwao na watahakikisha kwamba wanaupata ukweli wa jambo hili na kumwanika hadharani tajiri huyo. Baada ya hapo ndipo nitakapofungua kesi ya kuhakikisha haki inatendeka, akawaza mchungaji Adamu. Aliwasili katika ofisi za gazeti la Fukufuku na kuomba kuonana na mkurugenzi, akamweleza tatizo lake. Mkurugenzi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Susan Ibobwe akamshukuru sana mchungaji kwa kuwaamini wao walifanyia kazi ile swala na kumhakikishia mchungaji kwamba watafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanamfahamu huyo kigogo ni nani. Mara tu baada ya mchungaji Adam kuondoka, Susan Ibobwe akamuita Lydia Kipala, mmoja kati ya waandishi mahiri kabisa katika habari za kiuchunguzi, Akamkabidhi kazi ile ya mchungaji Adamu. Mchungaji Adamu alirejea kanisani akaonana na Nabii Kasiano na kumwelezea hatua ambazo amekwisha kuzichukua, ikiwa ni pamoja na maamuzi ya kuwashirikisha gazeti la Fukufuku katika kumtafuta kigogo aliyemharibu mwana. Nabii Kasiano akamtaka waanze maombi. Wachungaji na watu wengine wachache wakaitwa kujumuika katika maombi hayo. Yalikuwa ni maombi yaliyodumu kwa saa 2. Mara Nabii Kasiano akawaomba wasimame na wamshukuru Mungu kwa muujiza aliyoutenda. Wakaimba na kushukuru bila kujua kwamba ni muujiza gani. Wakati wa maombi Mungu amemuonesha nabii wake mahala alipo mtoto. Ninahakikishia Mungu wa majeshi hashindwi kwa chochote kile. Mtoto yuko salama na amenitaka niwaambie wazazi wake wasihofu, mtoto yuko salama. Akasema Nabii Kasiano ambaye alikuwa ameloa shati lote kwa jasho, huku jasho likiendelea kumtiririka. Akawataka mchungaji Adamu na mke wake alikuwa amefika wakati maombi yakiendelea wamfuate ofisini kwake. Adamu na mke wako mnapitia kipindi kigumu sana, lakini Mungu anawapenda na atasimama na ninyi. Endelea kusimama katika imani, kwani ni kutokana na imani yenu huyo binti yenu yuko salama. Watu wabaya walikuwa wametumiwa na shetani kutaka kuweza kuwavuruga na kuwapoteza imani, lakini Mungu wetu aliye hai amesimama na ninyi na amenionyesha mahala alipo mtoto wenu. Akasema Nabii Kasiano. Mtoto wenu yuko Morogoro, amefichwa katika hoteli moja ya kifahari. Akasema na kuwatajia jina la hoteli hiyo na chumba. Mtakapofika msionyeshe kumkasirikia, bali pigeni magoti muombe, kisha mumchukue na mrudi naye nyumbani. Safari ya kwenda Morogoro inaanza sasa hivi na mtatumia gari langu. Msimueleze chochote kile mtu yeyote hadi pale mtakapokuwa mmepata mtoto wenu, halafu mtatoa ushuhuda wa kile Mungu alichowatendea. Mimi nitaendelea kudumu katika maombi, nitainua mikono yangu kumlilia Bwana hadi pale mtakapokuwa mmerejea. Akasema Nabii Kasiano, na bila kupoteza muda mchungaji Adam na mkewe wakachukua gari la Kasiano na safari ya kuelekea Morogoro ikaanza. Mara tu alipokuwa ameondoka Kasiano akachukua simu na kutafuta namba fulani akapiga. Tayari ameanza safari, anatumia gari langu, akasema Kasiano na kukata simu. Saa 1 za jioni Kasiano akiwa bado kanisani kwake akiendelea na huduma, akafuatwa na mmoja kati ya wachungaji wa kanisa lake. Akamjulisha kwamba wamepokea taarifa kwamba mchungaji Adamu wa Twila na mke wake wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea jioni hiyo wakati wakielekea Morogoro. Ikamlazimu Nabii Kasiano kusimamisha ibada na kuwatangazia waumini kuhusiana na taarifa ile ya kushtusha kuhusu kifo cha mchungaji Adamu wa Twila na mke wake. Kanisa likalipuka kwa vilio, lakini Nabii Kasiano akawataka wasilie bali wadumu katika maombi, kwani kanisa linapitia kipindi kigumu sana. I say. Tabu kweli kweli. Mambo hayo. Haya, nituangalie nini mwisho wa yote. Kumbe ndo ilitokea huku. Sawa. Kiboko yao Matayo Molumbi, Ruby Gosugosu watawanyosha. Ngoja tucheki maneno. Mlango wa chumba alimokuwamo Naomi kafunguliwa taratibu. Naomi ambaye tayari alikuwa amekwisha na usingizi akashtuka na kuamka baada ya mkono wa mtu kumgusa mguu wake. Alikuwa Nabii Kasiano. Haraka haraka akainuka na kukaa kitandani. Karibu mpenzi, mbona umeingia kimya kimya hivyo? Akauliza Naomi. Sikutaka kushtua ndo maana nikawa nimeingia kimya kimya. Unaendeleaje hapa? Akauliza Kasiano. Naendelea vyema, vipi wewe unaendeleaje? Umeonana na baba anaendeleaje na zoezi la kunitafuta linakwendaje huko? Akauliza Naomi maswali mfululizo. Uso wake kuonyesha wasiwasi mwingi sana. Naomi, nafahamu kwamba wewe ni jasiri na kwamba ujasiri. Mbona unaniogopesha Kasiano? Akauliza Naomi. Usihofu Naomi, kila kitu kitakuwa sawa tu. Nini kinachoendelea huko nyumbani? Baba umeonana naye? Naomi akauliza. Nabii Kasiano akamshika mabegani akamtazama kisha akasema, Naomi, kuna jambo ambalo limetokea, nataka unihakikishie kwamba utakuwa jasiri. Nafahamu kwamba wewe ni jasiri, hivyo nataka ujasiri wako utumie wakati huu. Akasema Nabii Kasiano. Kasiano, mbona unazidi kunipa hofu? Kama kuna tatizo lolote ile niambie tafadhali, ninatafutwa na polisi. Hapana, utafutwa na polisi. Sasa kuna tatizo gani pale limetokea? Nilete tafadhali. Akasema Naomi. Kasiano akamtazama na akasema, Mchungaji Adamu na mkewe wamepata ajali jioni ya leo wakati wakiwa wanaelekea Morogoro. Kasiano akanyamaza na kumtazama Naomi ambaye alikuwa ameshtuka na kuweka mikono kifuani huku akiwa na hema haraka haraka. Kwa sekunde chache tayari macho yake yalikuwa ameshajaa na machozi. Kasiano, hebu niambie tafadhali kama wazazi wangu ni wazima. Niambie ukweli, eh? Usinifiche, akasema Naomi huku akiwa anamwaga na machozi. Naomi, nyamaza usilie tafadhali. Naomba ujasiri. Kasiano, niambie tafadhali wazazi wangu mimi ni wazima? Akauliza Naomi. Kasiano akamtazama kwa muda alafu akasema, they are all dead. Akimaanisha kwamba wote wamekufa. Akasema Kasiano. Naomi akaanguka na kupoteza fahamu.
Kasiano akawaita walinzi wake wakaanza kumpepea Naomi ambaye baada ya muda akazinduka na kuanza tena kulia. Kasiano akamkumbatia na kujaribu kumtuliza. Kasiano, I need to go home. Please let me go home. Akasema Naomi huku akiwa analia. Nyamaza kulia Naomi. Nafahamu kabisa kwamba hii ni taarifa mbaya lakini naomba ujikaze. Akasema Kasiano. Please Kasiano, I need to go home. Akamwambia nahitaji kwenda nyumbani. Naomi akaendelea kumsisitizia. Naomi, hautakwenda nyumbani kwa sasa hivi hadi pale muda utakapofika. Kwa nini Kasiano? Taarifa za kupotea kwako zimekwisha sambaa sehemu mbalimbali. Ndugu karibia wote wanafahamu kwamba ulikuwa umepotea, hivyo basi utakapoonekana tu yataanza maswali mengi kutaka kujua mahali ulikokuwa. Jambo jingine, polisi tayari wanazo taarifa za kutoweka kwako, na watakaposikia kwamba umeonekanika wanaweza wakataka kukuhoji kujua mahali ulikokuwa na kama ulikuwa umetekwa nyara au vipi. Katika mahojiano hayo unaweza ukajisahau na kutamka mahali ulipokuwa, na hii hapa itakuwa ni mbaya zaidi kwetu, hasa mimi. Nitaingia katika matatizo makubwa sana, akasema Kasiano. Nini unachokimaanisha Kasiano? Akauliza Naomi. Namaanisha kwamba hautahudhuria mazishi ya wazazi wako, akasema Kasiano, na sura ya Naomi ikabadilika. Are you crazy? Akauliza Naomi kwa sauti kali kwamba wewe ni kichaa. Yaani wazazi wangu wote wamefariki dunia alafu nisiende kuhudhuria mazishi yao? Akauliza Naomi kwa ukali sana. I'm not crazy Naomi, I mean it. Akamaanisha kwamba siko kichaa, namaanisha, akasema Kasiano. You are crazy Kasiano. Akimaanisha ni kichaa, huwezi kabisa ukamaanisha kitu kama hicho. Wazazi wangu wamefariki na mimi ni mtoto wao wa pekee, halafu nisiende kuhudhuria mazishi yao? Hilo ni jambo lisilowezekana kabisa, akasema Naomi. Utanisamehe Naomi, lakini hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wazazi wako watazikwa bila wewe kuwepo. Utaunganishwa moja kwa moja, kile kilicho msibani utakuwa unakiona ukiwa hapa, akasema Kasiano, na macho ya Naomi akajaa tena machozi. Kwa nini unanifanyia hivi Kasiano? Ni kwa sababu nataka kujilinda mimi. Nikikuruhusu uende msibani itakuwa ni mbaya zaidi kwa upande wangu, akasema Kasiano. So I'm your prisoner now? Akauliza Naomi kwamba kwa mimi mfungwa wako sasa. Naomi, this is for our own good. Akamaanisha kwamba ni kwa ajili ya uzuri wetu wenyewe. Wazazi wako wamekwisha fariki na hakuna tena kitu ambacho cha kuweza kuhofia. Nataka nikuhamishie nje ya nchi, utaenda kusoma na kuishi huko. Sitaki kabisa uishi tena hapa Tanzania, akasema Kasiano. Kasiano mpenzi, nimekuelewa, hata mimi nataka kwenda kuishi huko nje ya nchi, lakini nataka uniache nikawazike wazazi wangu kwanza. Nikawazike wazazi wangu kwanza, na baada ya hapo utafanya kile unachokitaka. Naomi, kwa nini hutaki kunielewa? Nimekwambia hilo halitawezekana. Utaendelea kukaa humu ndani kwa siku kadhaa, na utakapotoka humu moja kwa moja utakwenda uwanja wa ndege na kuondoka nchini. Kwa nini Kasiano unanifanyia hivi? Siku zote umekuwa ukiniambia kwamba unanipenda, lakini leo hii nimegundua kwamba yale yote ulikuwa unaniambia ilikuwa ni uongo mtupu. Hunipendi. Na kitu kilichokuwa unanifanyia ni kwa sababu tu kwamba ulikuwa unanitumia tu kwa manufaa yako. Kwa sasa baada tu ya mambo kuanza kuharibika, sina thamani tena kwako, akasema Naomi kwa uchungu sana. Sio hivyo Naomi, nakupenda sana. Na ndio maana niko tayari kabisa kukuhamishia Ulaya, ukaishi ukafanya maisha huko. Yote niliyokufanyia kwa sababu ya upendo wangu mkubwa sana kwako. Naomba uniamini Naomi kwamba nakupenda mno, akasema Kasiano. Raya, akafuka Naomi kwamba mwongo. Najuta kukutana na wewe Kasiano. Umeharibu maisha yangu na sasa hivi nimekuwa hatari kwako na sina thamani tena. You used me. Akimaanisha ulinitumia. Ulinitumia kuuza madawa ya kulevya. Unanisafirisha kwenda nchi mbalimbali kila mara na kunibebesha mzigo ambao ni madawa ya kulevya. Unadhani kwamba sifahamu? Hukunipenda, bali ulikuwa unanitumia tu kwa manufaa yako mwenyewe, lakini baada tu ya yote hayo niliyokufanya leo hii unanifanyia hivi? Unaniweka mateka, hutaki nikawazike wazazi wangu? Akauliza Naomi kwa ukali sana. Naomi, please. Najiuliza wazazi wangu kwa kwenda kufuata ni Morogoro wakati wa mtoto wao nilikuwa nimetekwa na sijulikani nilipo. Ninaanza kupata wasiwasi kuhusu vifo vyao, kama ni ajali ya kweli au ni ajali ya kutengenezwa, akasema Naomi na kumtazama Kasiano. Kasiano, you killed them. Akamaanisha kwamba uliwaua. Akafuka Naomi. No, I didn't. You killed them. Baba asingekubali kwenda Morogoro wakati mwanae nimetoweka na sijulikani nilipo. My parents were killed, akasema Naomi. Kasiano, hata kama ukikana, lakini naamini kabisa kwamba wazazi wangu wameuawa na wewe lazima umeshiriki katika kuandaa mauaji hayo. Na kufahamu wewe ni katili. Na baada ya babangu kuelezwa kila kitu kuhusu mimi, tayari alikuwa ni mtu hatari sana kwako, na ndio maana mkapanga mipango ya kuweza kumuua. Kwa nini Kasiano ukafanya ukatili huu mkubwa sana? Kwa nini ukanifanyia hivi mimi? Akauliza Naomi kwa kilia. Kasiano akamtazama Naomi alafu akasema, sikiliza Naomi. Umetaka kufahamu ukweli ulivyo, si ndio? Hivyo nataka kukuambia tu ukweli. Sikiliza kwa umakini sana, akasema Kasiano. Kwa sasa hivi unajiona uko kawaida, lakini ukweli ni kwamba maisha yako yamebadilika sana. Tayari umeingia katika dunia nyingine hatari mno. You are now in drug world. Akamaanisha kwamba tayari upo katika ulimwengu wa madawa kulevya.
Ukishaingia katika dunia hii, there is no turning back. Akimaanisha kwamba hakuna kurudi nyuma. Japo wewe hufahamu, lakini unafuatiliwa sana na kila wakati kuhakikisha kwamba hauwi tatizo au kikwazo kwa wale wote wanaofanya biashara hii. Kosa dogo tu ambalo unaweza ukalifanya litagharimu maisha yako na utaondolewa haraka sana hapa duniani, na maanisha kwamba kuuawa. Hii ni sababu ambayo iliyonifanya nitumie fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba maisha yako shuleni yanakuwa siri kubwa ili wazazi wako wasifahamu chochote kile. Hakuna aliyetegemea kama yule mwalimu kwamba nilikuwa namtumia fedha angeweza kufariki dunia, na akaja mwalimu mpya akaharibu kila kitu kwa kumjulisha babako kuhusu maisha yako shuleni. Na kwa kufanya vile tayari ilikuwa imeshakata nyekundu na kuweka katika hatari kubwa sana. Tayari swala limekwisha fika katika vyombo vya dola, na kama wakifanya uchunguzi wanaweza wakagundua mambo mengi sana na kuniweka mimi na wenzangu katika hatari kubwa sana. Ndio maana nikachukua hatua hizi, kwanza kuondoa haraka sana pale shule. Hivi kwa namna yote ile napaswa kuweza kulinda na kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Nina heshima kubwa sana nchini, nina kanisa kubwa hapa Tanzania. Ninafahamika kama Nabii Mkuu Kasiano. Hakuna anayefahamu upande wangu wa pili, lakini wewe umebahatika kuufahamu na umefahamu baadhi ya mambo yangu ambayo ninayofanya, likiwamo hili la biashara za madawa ya kulevya. Kwa haya uliobahatika kuyafanya kuhusu mimi, wewe tayari ni jukumu langu, hivyo sitaki kabisa kuweka katika matatizo na wala sitaki nijiweke mimi katika matatizo. Na ndio maana kuna wakati ukafika ninalazimika kuweza kufanya maamuzi magumu sana kwa ajili ya kukulinda wewe na kujilinda mimi mwenyewe. Mchungaji Adamu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Mimi na yeye tunaelewana sana. Na sikufikiria kama siku moja ningeweza kufanya kitu kama hiki kwake, lakini imenilazimu kuweza kumuondoa kwa sababu tayari amekwisha kuwa ni mtu hatari sana kwangu. Ameanza kuyachimba maisha yako, na kama haitoshi tayari ameshashirikiana na gazeti moja linaloandika taarifa za uchunguzi kumtafuta mtu ambaye amekuwa akigharamia maisha yako ya kifahari pale shuleni. Na hii ilimaanisha kwamba ananitafuta mimi. Unadhani kwamba nini kingetokea endapo kama angeweza kufahamu kwamba ni mimi ndiye ambaye niliyekuwa nagharamia maisha yako pale shuleni? Mambo yangelikuwa mabaya sana kwetu. Hivyo nikachukua hatua ya kuweza kumuondoa angali mapema kabla hajawa hatari kwetu. Utanisamehe Naomi, lakini imenilazimu kuweza kufanya yale niliyofanya. That is how we live in this world. That is who we are. We are monsters. Akimaanisha kwamba hivyo tunavyoishi katika ulimwengu wetu, hivi ndivyo tulivyo, sisi ni wanyama. Akasema Kasiano, na kwa hasira Naomi akamvamia na kuanza kumnasa makofi. Monster! Monster! Akapiga kelele Naomi kumuita mnyama, mnyama. Akamuita Kasiano akamshika mikono. Stop Naomi, akasema kwa ukali. Kwa nini umekatili maisha ya wazazi wangu Kasiano? Kwa nini usingeniua tu mimi na kuacha wazazi wangu waendelee kuishi? Akauliza Naomi kwa ukali sana. Nakupenda Naomi, na ndio maana sitaki kabisa uingie katika hatari yoyote ile. Umeharibu maisha yangu, shetani mkubwa wewe uliyejificha katika neno la Mungu. Ninaapa Kasiano, labda uniue, lakini nikitoka tu hapa nitakwenda kuanika mambo yako yote hadharani. Nitawaeleza Watanzania kile ambacho unachokifanya huku ukiwa unajificha katika mwamvuli wa dini, shetani wewe. Akasema Naomi. Naomi, tafadhali hebu naomba uyafute mawazo yako kichwani mwako. Akasema Kasiano, umeharibu maisha yangu na kama haitoshi umeua wazazi wangu ambao hawana kosa lolote lile. I hate you Kasiano, nakuchukia and I must destroy you. Akimaanisha kwamba lazima nikuharibu, nafahamu mambo yako yote ambayo unayoyafanya na lazima nianike kwa watu wa kufahamu wewe ni nani, shetani mkubwa wewe. Akasema Naomi, na Kasiano akakasirika, kamnasa kofi akaongea kitandani. Chunga ulimi wako Naomi, mimi si mtu wa kutishiwa na panya mdogo kama wewe. Akasema Kasiano ambaye tayari alikuwa amekwisha pandwa na hasira. Akamfuata Naomi pale kitandani akamkaba shingo. Naomi, kama usisubutu kucheza na mimi, bado hujanifahamu vizuri. Mimi ni mtu mbaya sana, I will destroy you Naomi before you destroy me. Akimaanisha kwamba nitakuharibu wewe kabla hujaniharibu mimi. Akasema kwa hasira sana Kasiano. You are a devil. Akasema Naomi kwamba ni shetani kwa taabu. Na Kasiano akamwachia akaenda kuegemea kabati na kuinamisha kichwa akawaza, alafu akainua kichwa na kumtazama Naomi na kusema, Naomi tafadhali usitake mwisho wetu uwe mbaya. Tumetoka mbali mimi na wewe. Tumekuwa na nyakati nyingi sana za furaha pamoja. Please just this once try to understand what I'm doing. This is for your own good. Akimaanisha kwamba tafadhali kwa mara hii moja tu naomba uelewe kwamba nayafanya yote kwa ajili ya mazuri kwa upande wako. Nakupenda sana Naomi and I don't want to hurt you. Akamaanisha sitaki nikuumize. Akasema Kasiano. Kwa kilia Naomi akajibu, Kasiano, maisha yangu yamekwisha haribika. Tamaa zangu za maisha ya kifahari zimeniponza na siwezi kabisa kutimiza ndoto zangu tena. Siwezi kuwa na maisha ya kawaida tena. Umeniumiza mno kwa kuwa wazazi wangu mimi. I will never forgive you for this. Akimaanisha sitakusamehe kamwe kwa ajili ya hili. Naomba ufahamu kwamba I'm not scared to die anymore. Akimaanisha kwamba siogopi tena kufa.
Kama unataka kuniua fanya hivyo, lakini nikifanikiwa kutoka hapa umekwisha. Nitaanika kila kitu unachokifanya. Hai, akapiga kelele za hasira Kasiano na kuchukua chupa ya mvinyo akaipiga chini ikavunjika vipande vipande. Akamtazama Naomi kwa hasira sana. Kwa nini unataka nikuharibu Naomi? Umekwisha haribu maisha yangu na kilichobaki ni kuniua tu, akasema Naomi. Oh Naomi. Naomi, kwa nini unalazimisha nifanye kitu kukusudia mimi kukifanya? Akafoka Kasiano huku Naomi akaendelea kumwaga machozi. Kasiano akamtazama Naomi alafu akatoka ndani ya kile chumba. Baada ya dakika tatu wakaingia watu wanne. Naomi akashikwa akafungwa mikono kwa nyuma, akabandikwa gundi ya nailoni mdomoni ili asiweze kupiga kelele, halafu akavishwa mfuko kichwani akatolewa. Aliingizwa katika buti la gari likaondoka. Sipaswi kumlaumu mtu, haya yote nimeyataka mimi mwenyewe. Nilikubali kuingia katika mahusiano na Kasiano bado tu ya kushawishiwa kwa fedha na maisha ya kifahari. Nilizani kwamba Kasiano ananipenda kwa namna jinsi alivyokuwa ananigharamia, kumbe alikuwa ananitumia katika biashara zake tu. Niliondoka shuleni na kusafiri kwenda nchi mbalimbali bila hata wazazi wangu kufahamu, na huko kote nilikuwa nikipeleka dawa za kulevya. Alichoniumiza zaidi ni kuwaua wazazi wangu. Hawakuwa na kosa lolote lile, sioni tena sababu ya kuendelea kuishi bila wazazi wangu. Najua kwa kunipeleka wanakwenda kuniua. I'm not scared anymore. I'm ready to die. Akimaanisha siogopi, niko tayari kufa. Nataka nikaonane na wazazi wangu huko waliko, niwaombe msamaha. Akawaza Naomi akiwa katika buti ya gari akipelekwa mahali asipokujua. Wakati vijana wake wakiondoka na Naomi kwenda mahala alikowaelekeza, Nabii Kasiano akaondoka kuelekea nyumbani kwake huku kichwa chake kikionekanika kujaa mawazo. Yule binti anamaanisha anachokisema, na kama nikimwachia lazima atakwenda kuharibu kila kitu. Lazima ataandika siri zangu zote, na haya ndio matatizo ya kufanya kazi na watoto wadogo. Wana faida zake na hasara zake pia. Imeniuma isee kumpoteza Naomi kwa sababu ni binti ambaye nilikuwa nimeanza kumpa mafunzo na tayari alikuwa amekwisha ifahamu biashara. Na kinachonifurahisha ni zaidi ni kwamba Naomi ana ujasiri mkubwa sana. Nitegemea kwamba angelikuwa ni mtu muhimu sana kumtumia kibiashara, lakini imekuwa tofauti. Anyway, sihitaji hatari yoyote ile katika biashara zangu. Ngoja nimuondoe tu, nitapata msichana mwingine ambaye atachukua nafasi yake. Akawaza Kasiano. Mazishi ya mchungaji Adamu Watwila yalihudhuriwa na watu wengi sana, kwani ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana na watu wengi kweli. Kikubwa kilichozua minong'ono msibani ni kutoonekana kwa mwanae wa pekee Zoe. Ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa anafahamu mahali alipo, naye ni Nabii Mkuu Kasiano Muyenzi. Ibada ya mazishi iliongozwa na Nabii Kasiano, na katika mahubiri yake aliwataka watu kuwa na uvumilivu na kudumu katika maombi hata pale watakapopitia katika magumu katika maisha yao. Katikati ya mahubiri akafumba macho kwa sekunde kadhaa, alafu akasema, ndugu waombolezaji, ninatizama nyoyo zenu, nimeumia kwa kifo cha ghafla cha mchungaji Adamu. Bwana amenionyesha namna jinsi nyoyo zenu zinavyosononeka kwa kumchukua mtumishi wake huyo, lakini ameniambia kwamba amesikia kilio na maombi yenu kuhusu binti yetu Zoe, mtoto wa mchungaji Adamu. Siku mbili zilizopita Zoe binti wa mchungaji Adamu alitolewa shuleni katika mazingira ya kutatanisha sana. Mimi na baadhi ya wachungaji akiwemo Adamu na mke wake tulizama katika maombi kuomba Mungu amrejeshe binti yetu akiwa mzima, na wakati tukiomba Bwana akaniambia kwamba nimwambie mchungaji Adamu askofu mwanae ni mzima, akasema Nabii Kasiano. Baada ya kipindi cha maombi kumalizika, nilimuita ofisini kwangu Adamu na mke wake na kuwaeleza kile ambacho Bwana alikuwa amenituma niwaambie. Wakati nikiwa nimewapa ujumbe, Adamu akaniambia kwamba Bwana amemfunulia mahala alipo mwanae. Aliniambia kwamba ameoneshwa njozi kuwa binti yake yupo Morogoro, amefichwa katika hoteli moja ambayo hakunitajia jina lake. Aliniomba nimwazime gari langu kwani gari lake lilikuwa na matatizo na lisingeweza safari ndefu. Na bila kupoteza muda, yeye na mke wake wakaanza safari ya kuelekea Morogoro, na baadaye jioni tukapata taarifa kwamba amepata ajali na amepoteza maisha. Baada ya kupata taarifa hizo, tuliwaomba waumini wangu tusihuzunike, kwani Bwana amemchukua mtumishi wake. Na toka wakati huo nimekuwa katika maombi mazito kumwomba Bwana anifunulie mahali aliko Zoe, na muda mfupi uliopita Bwana ameniambia kwamba ameiona huzuni yenu na akanifunulia kwamba binti atarejea nyumbani. Makofi mengi sana yakapigwa. Shetani amejaribu kuitikisa nyumba ya mchungaji Adamu, lakini ameshindwa na binti atarejea nyumbani. Haleluya! Maneno yale ya Nabii Kasiano yakaleta faraja kubwa sana kwa ndugu na jamaa waliokuwa na maswali mengi kuhusiana na mahali aliko Zoe. Hatimaye baada ya ibada ndefu, miili ya mchungaji Adam na mkewe Ikazikwa, na usiku wa siku hiyo ndipo Zawadi Mlola alipomchoma Naomi sindano ambayo ilimuharibu akili. Saa 12 msichana mmoja asiyefahamika alikutwa katika kituo cha basi akionekanika kuwa na matatizo ya akili, kwani alikuwa anazungumza mwenyewe tu na kuna wakati alikuwa akivua nguo na kubaki mtupu. Haikujulikana mara moja msichana yule alikuwa ametokea wapi na hakuna aliyekuwa anamjali. Kituoni pale kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa wakifuatilia nyendo za yule msichana bila watu wengine kugundua. Saa 2 za asubuhi ilikafika gari pale kituoni, wakashuka watu wanne na kumchukua yule binti wakaondoka naye na moja kwa moja akampeleka katika kanisa la Injili la Wokovu lililoko chini ya Nabii Kasiano Muyenzi. Saa 4 za asubuhi Nabii Kasiano akafika kanisani na kukuta wachungaji wakiendelea kumwombea msichana yule ambaye alikuwa amefungwa kamba mikononi. Nabii Kasiano akaenda ofisini kwake na kuwasiliana na ndugu wa marehemu mchungaji Adam kuwajulisha kwamba amepatikana Zoe, lakini hali yake si nzuri kwani amekumbwa na mapepo, na akawataka wafike pale kanisani. Nabii Kasiano akaungana na wachungaji wengine katika maombi, na wakati wakiwa wanaendelea kuomba zikafika gari nne, wakashuka ndugu wa mchungaji Adam na kuingia kanisani ambako alimkuta Zoe akiwa amezungukwa na wachungaji wakiwa wanamuombea. Wote walishtushwa na ile hali ambayo alikuwa nayo, kwani alionekanika ni mtu mwenye matatizo ya akili. Alikuwa anacheka na kuzungumza mambo yasiyoeleweka. Ndugu baada ya kuiona hali ile wakamuomba Nabii Kasiano wamchukue Zoe ampeleke hospitali. Nabii Kasiano akaomba wamwachie yeye, atagharamia matibabu yote. Zoe akachukuliwa akapelekwa hospitali kuu ya Mtodola ambako alipokewa na kuanza kufanyiwa uchunguzi. Wakati ndugu wakiwa wanasubiri kupata majibu kutoka kwa madaktari, ilitokea taharuki kubwa hospitali hapo baada ya Zoe kujirusha kutoka gorofani na kufariki dunia. Dakika chache baada ya tukio lile kutokea, ujumbe mfupi ukaingia katika simu ya Nabii Kasiano. It is done, she's dead. Kumaanisha kwamba tayari amekufa. Thank you, akajibu Kasiano. Ameyataka mwenyewe. Kitabu chake kinafungwa rasmi. Jina lake litaondolewa katika kila sehemu lilikuwa limeandikwa. Nitahakikisha kwamba hakuna kumbukumbu yake yoyote inayobaki. Pale mwili wake utakapokuwa umeoza kaburini, hakutakuwa na kumbukumbu yake hata moja itakayokuwa imebakia duniani, akawaza Nabii Kasiano. Baada ya siku moja, muuguzi Zawadi Mlola alifikishwa mahakamani akituhumiwa kumuua mpenzi wake wakati wa ugomvi uliokuwa umetokea nyumbani kwa muuguzi huyo. Kesi yake ilisomwa halafu akarudishwa katika gereza la Uwangwa. Wakati akirejeshwa gerezani, alimuona askari magereza akisoma gazeti lenye kichwa cha habari kilichomsuta kidogo. Mgonjwa wa akili ajirusha gorofani. Chini ya habari ile kukawa kuna picha iliyokuwa inaonyesha umati wa watu wakiwa wamejaa wakishuhudia maiti ya msichana aliyekuwa anadaiwa kwamba ni mgonjwa wa akili anajirusha kutoka ghorofa ya 7 katika hospitali ya Mtodola na kufariki dunia. Pembeni ya picha ile kubwa kulikuwa kuna picha ndogo ya msichana wa kujiua. Zawadi akashtuka baada ya kuiona picha ile ndogo, akamwomba yule askari amwazime lile gazeti akalisoma, akaisoma habari ile, akakuta ni habari iliyokuwa inamhusu msichana anaitwa Zoe Adam ambaye alipatwa na matatizo ya akili baada ya wazazi wake kufariki dunia katika ajali. Hapana, huu ni uongo. Msichana huyu ndiye yule ambaye nilikuwa nimepeleka kwenda kumchoma sindano. Zoe hakuwa na matatizo ya akili. Nimeshiriki katika kumuua huyu binti kwa ni mimi ndiye ambaye nimemchoma sindano ambaye imeharibu akili. Siwezi kubaliana na jambo hili. Lazima hao watu watafutwe na wakamatwe na washtakiwe kwa mauaji, akawaza Zawadi. Usiku mzima hakuweza kupata usingizi, na siku iliyofuata alimwomba askari mmoja amsaidie kumpigia simu wakili anayemtetea ambaye alikuwa amefika pale gerezani, na Zawadi akamuuliza kila kitu alichomuitia pale. Nilichokuitia hapa hakihusiani na kesi yangu, lakini nataka unisaidie kufikisha taarifa hizi sehemu fulani kwa ndugu yake msichana aliyekuwa amejirusha kutoka gorofani hospitali ya Mtodola akidai kwamba ana magonjwa ya akili, akasema Zawadi. Msichana yule sio mgonjwa wa akili, ninamfahamu vyema na ninafahamu kila kilichomtokea. Hakuwa mgonjwa wa akili. Naomba unifikishie taarifa kwa ndugu zake ili wanitafute na mimi nitaweza kuwapa ukweli wote ili haki ipatikane, akasema Zawadi. Ujumbe wa Zawadi ulifika kwa ndugu wa Zoe na wao pia wakamtaarifu Nabii Kasiano kuhusu taarifa ile ambaye aliahidi kufuatilia lile jambo. Asubuhi na mapema siku iliyofuata alifika mtu mmoja pale gerezani na kuonana na Zawadi. Hakuwa anamfahamu mtu yule na moja kwa moja akahisi kwamba ni ndugu wa Zoe. Sikiliza Zawadi, nimekuja hapa kukupa angalizo. Tumepata taarifa kwamba unataka kuzungumza na ndugu wa Zoe kuwaeleza ukweli. Nimekuja kukupa onyo kwamba usisubutu kufanya hivyo.
Tunakufuatilia na ukisubutu kusema chochote kile tutakumaliza. Sisi tunao uwezo wa kuweza kuingia hata gerezani na kukumaliza. Ukitaka kuendelea kuwa hai, chunga sana ulimi wako. Huo ndio ujumbe nilokuletea hapa. Akasema yule jamaa na kuondoka, akamwacha Zawadi akiwa anatetemeka kwa hofu. Hakujua yule jamaa amezipataje taarifa zile. Saa 4 za asubuhi walifika ndugu wa mchungaji Adam kuonana na Zawadi, lakini wote walibaki vinywa wazi baada ya Zawadi kukana kabisa kumfahamu Zoe. Aliwataka radhi tu kwa kuwasumbua na ndugu wale wakaondoka kwa hasira sana. Swala la Naomi limekwisha, lakini kuna watu wachache wamebaki ambao wanaweza wakaliendeleza swala hili. Ni gazeti la Fukufuku. Adam alikuwa amewapa kazi ya kuweza kuchunguza mtu ambaye alikuwa na mahusiano na mwanae na tayari wamekwisha anza uchunguzi wao. Nataka wafuatiliwe kwa umakini kila wanachokifanya na waondolewe taratibu mmoja baada ya mwingine bila kuleta mashaka yote ile kama kuna mkono wa mtu ambao unahusika pale. Nabii Kasiano alimpa maelekezo kiongozi wa kundi hatari la Black Mafia ambalo hulitumia katika shughuli zake mbalimbali. Redia Kipala, mwandishi mahili wa habari za kiuchunguzi, alianza rasmi kuchunguza swala lile la kupotea kwa Naomi au Zoe Adam na kisha kupatikana akiwa na matatizo ya akili na baadaye kujirusha gorofani na kupoteza maisha. Kwa bahati mbaya, wakati akifanya uchunguzi wake hakujua kama anafuatiliwa kila anachokifanya. Nyumbani kwake kulifungwa kamera za siri na alikuwa akifuatiliwa kwa saa 24 kila anachokifanya. Gari lake pia likawekwa kamera za siri, vifaa vya kunasa maongezi na kumuonesha malali. Simu yake ikadukuliwa na kufuatiliwa kwa saa 24. Kila simu aliyokuwa anapiga ilikuwa inasikilizwa na mtu aliyempigia kuchunguzwa. Zoezi la kumfuatilia Lydia lilidumu kwa miezi kadhaa, kisha Black Mafia wakawasilisha taarifa ya uchunguzi wao. Baada ya kupitia taarifa ile, Kasiano akatoa maelekezo kwa viongozi ambao ni Paul Lewis na John Mkizi. Nimepitia taarifa, asanteni kwa kazi nzuri mlioifanya. Huyu mwandishi Lydia anaonekana kupiga hatua katika uchunguzi wake, na kwa hapa alipofikia hatuwezi kabisa kumwacha kaendelea mbele zaidi. Tunatakiwa kumuondoa yeye na wale wote anaoshirikiana nao. Mipango ya kumuondoa ianze mara moja. Nataka muandae mpango ambao utaonekana kwamba huyu mpenzi wake aliye naye, ambaye hapa katika taarifa ametajwa kwamba ni anaitwa, akasema Nabii Kasiano. Akachukua taarifa ile akalitafuta jina la mpenzi wa Lydia, anaitwa Papi Gosugosu. Nataka ionekane kwamba huyu ndiye aliyemuua Lydia. Nataka utaalamu wa hali ya juu mno uweze kutumika katika jambo hili, na kila kiumbe hai kiamini kwamba ni kweli Gosugosu ndiye aliyemuua Lydia, akasema Kasiano. Nimekuelewa mzee, lakini kuna jambo ambalo haliko katika taarifa hiyo na ambalo linaweza kuwa ni tatizo kidogo kwetu, akasema John Mkizi. Jambo gani John? Akauliza Kasiano. Kuna mtu anaitwa Matayo Murumbi anajitokeza katika picha. Matayo Murumbi? Akauliza Kasiano. Hili sio jina geni, who is he? Huyu ni jasusi nguli, historia yake inaonyesha ni mtu hatari sana, akasema Paul. Matayo Murumbi anatokezaje katika picha hii? Kasiano akauliza. Licha ya kwamba ni jasusi lakini pia ni bilionea. Ana makampuni kadhaa makubwa hapa nchini na Papi Gosugosu ndiye msimamizi wa biashara zake zote. Endapo tutamtia Gosugosu katika jambo hili, tunaweza kujikuta tunakabiliana na Matayo Murumbi. John, nimesema kwamba nataka jambo hili lifanyike na kumwaminisha kila kiumbe hai kwamba Gosugosu ndiye aliyemuua mpenzi wake. Matayo akiwa ni miongoni mwa viumbe hai naye lazima aamini hivyo, akasema Kasiano. Mkuu, sikushauri sana kumtumia Gosugosu katika jambo hili. Tunaweza kutengeneza ajali au hata uvamizi, lakini tukamweka Gosugosu nje ya hili jambo, akashauri John. Pona John, mnaniangusha. Black Mafia mnao uwezo mkubwa wa kufanya kila kitu sehemu yote ile. Hampaswi kumhofia mtu yoyote. Wa kuhofiwa pekee ni Mungu ambaye anatupa uhai huu, lakini ukiacha Mungu hakuna binadamu anayeweza kutupa hofu. Huyu Matayo Mulumbi ni takataka tu na anaweza akakunjwa kunjwa kama karatasi. Sikilizeni, tunaendelea na mpango wetu wa kumua Lydia na mzigo wote au bebe Gosugosu. Akishaingia gerezani tutatengeneza mpango mwingine wa kumuua gerezani na hakutakuwa na tali yoyote. Huyo Matayo Mulumbi where is he now? Akauliza Kasiano. Kwa sasa hivi hatufahamu mahali alipo. Nataka mtafute na kujua mahali alipo. Go to all your sources and dig deeper, find him. Kama yuko hai ndani ya dunia hii lazima apatikane. Nataka mpaka jioni leo mwe tayari mnafahamu mahali alipo, akasema Kasiano, na kina jioni wakaondoka. Matayo Murumbi, akasema Kasiano na kuvuta pumzi ndefu. Akaichukua kompyuta yake na kuingia mtandaoni kumtafuta ni nani. Alipata taarifa nyingi za kumhusu Matayo na alihisi shati lake likiloa jasho. Kumbe huyu sio mtu wa mchezo mchezo. Taarifa zake zinaogopesha, lakini mimi sipaswi kuwa na hofu. Naye mhofia ni Mungu tu peke yake, na hakuna mwanadamu katika dunia hii ambaye anaweza kuninyima usingizi mimi.
Pamoja na umahiri wake, lakini huyu Matayo Mulumbi bado ni mtu mdogo sana kwangu na hawezi kabisa kunitisha hata kidogo, akawaza Kasiano. Jioni ya siku ile akapokea taarifa kutoka kwa John kwamba baada ya uchunguzi wao wa kina wamebaini Matayo Mulumbi yupo nchini Japan katika visiwa vya Okinawa. Good, tunamfuata huko huko na kumleta nyumbani halafu tutammaliza. Kwa sasa hivi endelee na mipango ya kuweza kumwaridia, akasema Kasiano. Wiki mbili baadaye Lydia aliuawa akiwa jijini Arusha alikomsindikiza mpenzi wake Gosugosu katika uzinduzi wa tawi jipya la kampuni yao. Baada ya mauaji ya Gosugosu akakamatwa na kufunguliwa kesi ya mauaji. Dar es Salaam, Tanzania hivi sasa. Si ndio? Nadhani hapo mshaelewa mchango unavyokwenda. Sasa ngoja hao mafali wawili watafutane. Naongelea mchungaji Kasiano na Matayo Mulumbi. Alimchukulia poa. Ngoja ucheki moto wake sasa. Haya, hivi sasa mambo yanaendelea hivi. Watu wasiojulikana wakiwa wamejihami kwa silaha nzito alasiri ya leo wamevamia msafara wa magari ya polisi waliokuwa wanampeleka mtuhumiwa wa biashara za madawa ya kulevya na mauaji Matayo Mulumbi katika gereza la Uwangwa na kufanikiwa kumtorosha. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, watu hao waliokuwa wamefunika nyuso zao walivamia msafara huo wa polisi mita chache baada ya kuvuka daraja la Nyerere, wakashambulia askari na kisha kumtorosha mtuhumiwa huyo na kumpakia katika helikopta na kuondoka naye kuelekea mara kusikojulikana. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo. Usiku wa kuamkia leo, Matayo Mulumbi ambaye ni mfanyabiashara mkubwa anayemiliki makampuni kadhaa hapa nchini alikamatwa baada ya polisi na kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kuvamia makazi yake na kukamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya. Na katika tukio hilo, miili miwili ya watu waliokuwa wameuawa ilikutwa ndani ya nyumba hiyo. Wakati wa jeshi la polisi linawashikilia rais mstaafu Dr. Fabian Kerero na kamishna jenerali wa magereza nchini Chambao Mnenge kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tukio la kuuawa kwa mkuu wa gereza la Kimondo. Hii ilikuwa ni habari ambayo ilikuwa imepewa uzito mkubwa na vituo mbalimbali vya runinga na redio katika taarifa za habari za saa 2 usiku. Nabii Kasiano alitazama taarifa ile akiwa na mke wake Lita sebleni ndani ya jumba lao la kifahari. Mpaka sasa jeshi la polisi wako kimya na hawajatoa taarifa yote ile, akasema kwa ukali Kasiano. Yawezekana hata wao pia jambo hili limewachanganya sana na ndio maana wanataka kulichunguza kwa undani kabisa, hawataki kukurupuka, akasema Rita. Matayo Mulumbi akawaza Nabii Kasiano na kuvuta pumzi ndefu, akafikiri alafu akauliza, we had him, tayari tulikuwa tumekwisha mvisha kitanzi. Nani hao ambao wamemtorosha? Akauliza na kumtazama mkewe. Rita, what do you think? Akauliza, unafikiria nini Rita? Kabla Rita hajajibu, mlinzi akaingia na kumjulisha Kasiano kwamba kuna mgeni amewasili, akatoa ruhusa akaribishwe ndani. Sekunde chache baadaye mlango wa sebuleni ukafunguliwa, akaingia jamaa mmoja mrefu mwembamba. Karibu jemedari, akasema Kasiano kwa kitabasamu. Asante sana Kasiano, akajibu yule jamaa ambaye kwa jina anaitwa Apollo Semba, mmoja wa mabilionea wakubwa sana nchini Tanzania na ni mmoja kati ya washirika wakubwa sana wa Nabii Kasiano. Pole na safari ya Apollo na samahani kwa kukurejesha nyumbani, akasema Kasiano. Usijali Kasiano, jambo hili ni muhimu mno kwani mambo yakiharibika hata biashara zetu pia zote zitaharibika. Ndio maana uliponiambia kwamba mambo yameharibika, nikaahirisha kila kitu na kuamua kurudi haraka sana, akasema Apollo. Na Lita akaingia mle sebuleni na chupa ya pombe kali na glass, akasalimiana na Apollo. Hii ni sebule maalum kwa ajili ya Kasiano pekee na wageni wachache sana maalum, na ndio hukaribishwa katika hiyo sebule. Wakati Apollo akiwa anazungumza na Lita, Kasiano akachukua simu na kupiga. Po, mko wapi? Apollo kashafika hapa, tunawasubiri ninyi. Tupo karibu mzee, ndani ya muda mfupi tutakuwa tuko hapo, akajibu Paul Lewis, kiongozi wa kundi la hatari sana la Black Mafia nchini Tanzania. Hazikupita dakika 10 wakawasili watu watatu, Paul Lewis, John Mkizi na Deus Rome. Karibuni makamanda wangu, akasema Kasiano, na wote wakajumuika kupata mvinyo ule mkali. Dakika kama 15 baadaye akawasili Cleophas Mabula, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Cleophas au Keo kama anavyofahamika na wengi ni mmoja kati ya mawaziri wachache wenye ukwasi mkubwa. Kasiano akampokea na kumkaribisha sebleni. Akasalimiana na watu ambao aliokuwa amewakuta mle, na baada ya maongezi mafupi Kasiano akafungua kikao. Ndugu zangu, karibuni sana katika kikao hiki muhimu mno. Sintafungua kwa sala kikao hiki kwani hakina mambo yote yanayomhusu Mungu, akasema na kunyamaza kidogo. Imekuwa ni vyema kwamba mmehudhuria nyote na hata Apollo pia alikuwa na safari, lakini mrejesha baada ya kufika Nairobi kutokana na umuhimu wa kikao hiki. Akanyamaza tena na kuendelea. Na mimi nyote mpaka sasa hivi mnafahamu kilichotokea kwa Apollo ambaye alikuwa yuko safarini. Nimekwisha muhadithia kila kitu. Akanyamaza tena.
Nakumbuka wakati tulikuwa tunaandaa mauaji ya Lydia, Paul na John mlinishauri kwamba tusimtumie Gosogoso kama muuaji, na nilikuwa nataka kufahamu kwa nini, wakanieleza kwamba ana mahusiano na mtu anaitwa Mateo Murumbi. Akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa. Nakumbuka nilicheka kidogo na kuwauliza ni nani huyo Mateo Murumbi ambaye anaweza akasababisha tukashindwa kutekeleza mipango yetu. Wakanieleza kwamba ni mmoja kati ya majasusi nguli kuwahi kutokea hapa Tanzania. John akarudia mara ya pili kuniomba tusimtumie Gosogoso kwa sababu ni mtu wake wa karibu sana, lakini nikalipuuza na nikaagiza mipango yetu iendelee, kwani kama hatuwezi kutetemeshwa na nchi basi mtu mmoja hawezi kabisa kuwa kikwazo kwetu. Leo nataka nikiri kwenu kwa mara ya kwanza kabisa kwamba nilifanya kosa kukataa ushauri mzuri kabisa uliokuwa umetolewa na vijana wangu. Mimi ni mkubwa wenu nyote, lakini si kila wakati nitakuwa niko sahihi katika maamuzi, hivyo mnisamee sana kwa haya yanayotokea leo, akasema Kasiano. Laiti ningelikuwa nabii wa kweli, ningeweza kabisa kuona kile kinachokuja kutokea mbeleni, lakini kama mnavyojua tena, akasema Kasiano. Akasema Kasiano, na wote sebleni wakaangua kicheko kikubwa kweli kweli. Tuweke utani kando ndugu zangu. Tumekutana hapa ili tujadiliane kuhusiana na hiki kilichotokea na kutafuta mwafaka. Kikubwa kinachotawala kikao hiki ni Mateo Mulumbi. He's a big threat to us and is still at large. Akimaanisha kwamba ni tishio kubwa sana kwetu na bado yuko juu. Po, hebu tupe picha ya hatari ya huyu jamaa kwetu, akasema Kasiano. Mipango yetu ilikwenda vizuri na Mateo akarejea nchini, na kama tulivyokuwa tumetazamia kwamba alikwenda Arusha akaonana na Gosogoso ambaye alimueleza kila kitu. Tulisubiri kuona hatua atakaweza kuzichukua Mathayo, na kama tulivyotarajia alianza uchunguzi na tukaamua kumuondoa, lakini akanusurika kwa namna ya ajabu sana katika bomu ambalo tulikuwa tumetega garini. Kunusurika kuuawa kulifungua kurasa mpya na kujipanga vizuri kukabiliana na sisi. Aliungana na Dr. Fabian na mke wake katika kuwatafuta watu waliomtengenezea Gosogoso kesi ile. Naweza kusema kwamba tayari walikuwa wamekwishapiga hatua kubwa hadi wamefanikiwa kumpata Zawadi Mlola ambaye anafahamu mambo kadhaa kuhusu Naomi. Kuna mambo ambayo lazima Zawadi alimwambia Mathayo, lakini kwa bahati nzuri kitu pekee ambacho alichokifahamu Zawadi ni kumchoma Naomi sindano tu ambayo iliyomharibu akili. Hafahamu chochote zaidi ya hapo. Mkuu alitoa maelekezo kwamba Mathayo na wenzake wasiendelee zaidi ya hapo walipokuwa wamefika, na ndipo tulipotengeneza ile tukio na akawa amenaswa bila kutumia nguvu, lakini kwa namna ya ajabu tumempoteza. Kuhusu hatari ya Mathayo, ni hatari kwetu kwa sababu tayari kuna mambo amekwisha yafahamu na anaendelea kuchimba zaidi, na kwa sasa baada ya kunusurika atakuwa ni kama mbogo aliyejeruhiwa. Anafahamu jina lake tayari limeshachafuka, ile sifa yake nzuri ambayo alikuwa nayo hapa nchini imetoweka. Hivyo anataka kujisafisha, na njia pekee ya kusafisha jina lake ni kuwatafuta wale waliomtengenezea kesi ile, yani sisi. Hivyo atatumia kila mbinu alionayo kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Kwa hiyo kama ulivyosema mkuu kwamba he is a big threat to us, akimaanisha kwamba ni tatizo kubwa kwetu na tishio haswa, akasema Po. Kimya mfupi ukapita. Haikuwa rahisi kumpata Mateo Murumbi na kumuingiza katika mtego wetu. Imegharimu millions of money, hivyo sitaki fedha hizi zote zipotee bure. Lazima tuhakikishe kwamba Mateo anapatikana. Huyu mtu si hatari kwangu pekee bali kwetu sote. Naibu Waziri, kuna nini upande wako? Jeshi la polisi limefikia wapi hadi sasa hivi katika kulichunguza suala hili? Akauliza Kasiano. Nilikuwa Dodoma, nimewasili Dar es Salaam jioni hii hapa baada ya kuniita, na mpaka sasa hivi bado sijapata taarifa za kina kuhusiana na tukio hili, akasema naibu waziri Kiofasi. Muda mfupi kabla hajafika tulikuwa tunatazama taarifa ya habari na karibu vyombo vyote vya habari havina taarifa za kina kuhusiana na hili tukio. Lakini kuna tukio moja ambalo wamejaribu kuweza kuwahoji baadhi ya mashuhuda waliokuwa wameshuhudia tukio lilipokuwa lilitokea, akasema Rita. Ukiwasikiliza baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo unapata picha kwamba jambo hili limefanywa na watu wataalamu mno. Walijipanga vyema kabisa, ndio maana wakaweza kuwashtukiza polisi na wakamchukua Mathayo, akasema Rita. Picha nyingine ambayo inakuja hapa ni kwamba hawa jamaa walipata taarifa za kuhamishwa kwa Mathayo kutoka na jeshi la polisi. Wasingeweza kabisa kujiandaa kama wasingelikuwa na taarifa zenye uhakika, Kasiano akasema. Kengele ya mlango ikalia na akainuka Rita kaenda kufungua mlango, akakutana na mlinzi wa Kasiano akiwa ameongozana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai David Chamwino. Wote wakasimama na kumkaribisha David. Samahani ndugu zangu kwa kuchelewa, akasema David. Usijali David, akasema Kasiano, na Rita ambaye ndiye aliyekuwa ni mhudumu wa kikao kile akamhudumia David kinywaji alichokuwa anakihitaji. Baada ya kunywa funda moja akalegeza tai alafu akavua koti. Tunaweza kuendelea, akasema David. David, Hujachelewa sana, kikao ndio kwanza kimeanza na tunajaribu kuweza kulichambua tukio lilivyokuwa limetokea, kutafuta majibu ya nani ambao waliofanya tukio lile na wapi alipo Matayo Mulumbi. Tunachokiona hapa katika tathmini yetu ya haraka haraka ni kwamba watu waliofanya tukio lile walikuwa na taarifa zenye uhakika kabisa kwamba Matayo Mulumbi anahamishwa kupelekwa gereza la Ruangwa na wakajipanga kumteka. Tunaamini taarifa hizo lazima watakuwa wamezipata kutoka ndani ya jeshi la polisi, akasema Kasiano. Hilo linawezekana kabisa. Hawakufanya kwa kubahatisha, walikuwa wanafahamu kile ambacho walichokuwa nakifanya, akasema David Chamwino. Swala linaloibuka hapa ni je, serikali ndio ambayo ilicheza mchezo huu? Akauliza Nabii Kasiano. Mkuu, sina kama serikali wanahusika katika jambo hili, akasema naibu waziri Cleophas. Kwa nini Keo? Akauliza Nabii Kasiano. Niko serikalini na kila kinachoendelea ndani ya jeshi la polisi ninakifahamu. Hivyo kama ungelikuwa na mpango wowote ule wa serikali kumtorosha Matayo, ningeweza kufahamu. Mkumbuke vile vile rais alitangaza vita kali sana dhidi ya dawa za kulevya, lakini mafanikio yake yamekuwa ni madogo kutokana na kuto kuwapo na ushirikiano baina ya nchi za SADC. Na vile vile hata ndani ya nchi tangu alipokuwa ametangaza vita na hakujawahi kamatwa muuzaji yote wa madawa kulevya zaidi ya kukamatwa tu watu wadogo wadogo. Kukamatwa kwa Matayo Mulumbi na kiasi kikubwa cha madawa kulevya kinaipa serikali picha kwamba kikosi kilichowekwa kwa ajili ya kuweza kupambana na madawa za kulevya kinafanya kazi hiyo, basi kwa namna yoyote ile haiwezi kabisa wakakubali kumpoteza mtu muhimu kama Matayo. Au unasemaje David? Akasema naibu waziri Keo. Huko sasa mheshimiwa naibu waziri, hakuna mara ambako serikali inaonekanika kushiriki katika tukio hili. Yule jamaa ni jasusi na ana marafiki wengi katika idara hiyo, yawezekana marafiki zake ndio waliomtorosha. Akasema David. Kwa hoja hizo hata mimi mwenyewe nakubaliana kabisa na ninyi kwamba serikali haina sababu yoyote ile ya kufanya tukio kama ile la kumtorosha Matayo Mulumbi. Tunatakiwa kuweza kutafuta kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawafahamu waliofanya tukio lile. Akasema Kasiano. Mkuu, kuna kitu ambacho nakifikiria hapa. Akasema Paul Reus, mkuu wa kikundi cha Black Mafia. Karibu Paul. Akasema Kasiano. Baada ya Matayo kukamatwa, tumeipata simu yake na katika kufuatilia watu ambao alikuwa anawasiliana nao, tumekuta amekuwa akifanya mawasiliano na mke wa rais mstaafu Dr. Fabian anaitwa Ruby Kerelo. Ninahisi kwamba huyu mwanamke anaweza kutusaidia kuweza kufahamu mahali alipo Matayo. Akasema Paul. Mnafahamu mahali alipo? Akauliza Kasiano. Nilitoa maelekezo kwamba waendelee kumtafuta kwani ametoweka na hajulikani mahali alipo. Ngoja basi niwasiliane na watu wangu kama wameweza kufanikiwa kupata chochote kile kuhusu huyu mwanamke. Akasema Paul na kuchukua simu, akawasiliana na watu wake, alafu akakata simu na kusema mpaka sasa hivi hajulikani mahali alipo. Hata hivyo nina wazo tunaweza kumtumia Dr. Fabian kuweza kufahamu mahali alipo mke wake. Kwanza kabisa tunatakiwa kuweza kumuua Kamishna Chambao. Huyo tuna sababu ya kuendelea kumshikilia kwani ni hatari sana kwetu. Tayari kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu sisi kwa sababu aliwasiliana na Dennis Rome kwa simu akimtaka amkabidhi Deusi kwa vijana tutakao tulikuwa tumewatuma kwake. Japo anaweza akaogopa kulisema hilo kwa kuogopa kuvujishwa kwa video chafu ya mke wake, lakini maji yanaweza akamfika shingoni na akaamua kusema ukweli. Hivyo basi tumuondoe haraka sana kabla hajaleta madhara. Tutamua usiku wa leo kwa kumpulizia hewa ya sumu. Baada ya Chambao kufariki dunia, David atakwenda kumhoji tena Dr. Fabian na kumwambia kwamba atamsaidia kumtoa katika kesi ile kama atasaidia kuonesha mahali alipo mke wake, ambaye tukimpata tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kufahamu mahali alipo Matayo Mulumbi. Wazo zuri, akasema David Chamwino. Excellent idea. Akimaanisha wazo zuri sana. Jipange kwa ajili ya hilo usiku wa leo. David, tunaukabidhi jambo hili, utalishughulikia ili kuweza tufahamu mahali alipo mke wa Dr. Fabian. Sawa mkuu, akajibu David. Jamani, kuna swali ambalo nimekuwa najaribu kujiuliza hapa, akasema Rita. Je, kulikuwa na ulazima wote ule wa kuweza kumuhamisha Matayo Mulumbi kutoka kituoni alikokuwa anashikiliwa akihojiwa na kumpeleka katika gereza la Ruangwa? Akauliza Rita na watu wote wakatazamana. Swali lako Mama Rita lina msingi sana. Lazima tujue kama kweli kulikuwa kuna ulazima wa kuweza kumhamisha Matayo Mulumbi leo, akasema Paul Reus. Naibu waziri, unasemaje kuhusu hilo? Unadhani kwamba kulikuwa na ulazima wote wa Matayo Mulumbi kuhamishwa leo kupelekwa gereza la Ruangwa? Akauliza Kasiano. Nadhani DCI anaweza akatupa maelekezo mazuri zaidi kwani yeye ndiye alikuwa hapa karibu, mimi nilikuwa niko Dodoma, akasema Keo. David, kulikuwa na ulazima wa kumhamisha Matayo Mulumbi kwenda katika gereza la Ruangwa leo? Akauliza Kasiano, na David akafikiri kidogo na kusema, naweza kusema ndio na hapana pia. Ndio, kwa sababu kwa namna tulivyokuwa tumetengeneza tukio lile, Matayo Mulumbi anaonekana kama ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa kabisa ambao serikali imekuwa ikiwatafuta siku nyingi, na vile vile wanafahamu kwamba yule ni jasusi na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya jambo lolote hata anapokuwa kizuizini.
Ana uwezo mkubwa wa kuweza kucheza na silaha na ana mbinu nyingi sana za kutoroka, hivyo basi lazima wachukue hatua za kuhakikisha kwamba anawekwa sehemu salama. Pia hapana, kwa sababu ulinzi ni mkubwa sana pale kituoni na hakukuwa na ulazima wa kuhofu kuhusu kutoroka kwa mtuhumiwa. Kwa hiyo Matayo alihamishwa kwa sababu za kiusalama? Akauliza Lita. Nahisi hivyo. Unahisi? Akasema Kasiano. Ndio, nahisi hivyo kwa sababu sikushirikishwa katika mchakato wa kumhamisha Matayo, bali nilipokea maelekezo kwamba Matayo anatakiwa kuhamishwa kupelekwa katika gereza la Uwangwa, na kama tutaendelea kumhoji basi ni akiwa gerezani. Nani ambaye alitoa maelekezo hayo? Akauliza naibu waziri Keofasi. Maagizo hayo yalitoka moja kwa moja kwa IGP. IGP? Akauliza Kasiano. Ndio, na hata yeye mwenyewe alilazimika kuwepo wakati wa kumhamisha Matayo, akitaka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Guys, mtanisamehe kwa maswali yangu, akasema Lita. Usihofu, nitauliza tu, akasema Keofasi. Nataka kufahamu mchakato ulivyo tangu mtuhumiwa anapokamatwa hadi kufikishwa mahakamani, akasema Lita. Kwa kawaida watuhumiwa wote wanapokamatwa huwekwa mahabusu wakati wakiendelea kuhojiwa. Kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa anapokamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi, ni wajibu wa polisi kumfikisha au kumpeleka shitaka lake mahakamani ndani ya saa 48, lakini kwa Matayo ilikuwa tofauti. Alikamatwa usiku na kupelekwa kituoni kuhojiwa na kabla hajamaliza kuhojiwa akahamishiwa gerezani, akasema David. Bado kuna ukakasi katika suala hili David, na ukakasi upo katika uharaka wa kumhamisha Matayo Mulumbi kutoka kituo cha polisi kwenda gerezani, akasema Lita. Lita, kuna kitu ambacho unakizunguka na hutaki ukiweka wazi. Hebu naomba nikusaidie kuweka wazi. Lita ana mashaka na mkuu wa jeshi la polisi kwa maelekezo yake ya kumhamisha Matayo. Exactly, akasema Lita. Nini hasa wasiwasi wako Lita? Akauliza David. Sawa, Lita ana wasiwasi gani msikilizaji? Katika sehemu ya 10 tutakuwa na majibu msikilizaji juu ya Lisa ana wasiwasi gani na mkuu wa jeshi la polisi nchini. Je, wataweza kufanikiwa kuanza kugundua mtandao uliohusika kumhamisha Matayo Mulumbi na mpaka kutekwa? Na kama wakianza na IGP itabidi warudi mpaka wamkute rais, wakimkuta rais wasije kumtengenezea skendo nyingine KASHFA, maana jamaa wa fire. Lakini sehemu ya 10 tutafunga msimu wa kwanza msikilizaji, kwa na msimu wa pili, na hapo utajua mengi sana yaliyokuwa yanahusika na swala hili. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 msikilizaji, kujua nini kilijiri ndani ya story tamu kweli kweli itoe skendo. Patrick CK, Director ON Simulizi Mix, S Mix Up, Simulizi Mix Up, Simulizi Mix YouTube channel 0677 062 012 WhatsApp. Burudani itaendelea katika sehemu ya 10. Ciao.